لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, jana katika muhadhara wa jana tulielezea usulu da'wa salafia almubaraka, tukaelezea kwanza dawa yetu ni ipi, dawa salafia. Tukasema dawa salafia ni kulingania kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa watu wema waliopita ambao ni masahaba wa tabi'un na atba'u tabi'in. Hii ndio inaitwa dawa as-salafia, na dawa hii ni tofauti na dawati nyingine zilizopo hapa duniani, kutokana na kwamba dawa hii inafuatia ufahamu wa hao masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in kuliko dawa nyingine ambazo hazifuati ufahamu huo. Tukaelezea pia alintisab au wujubu lintisab ila hadha almanhaj alhaq, wajibu wa kujinasibisha kwenye manhaji hii ya haki, manhaji ya ahli sunnati wal jamaa. Tukaelezea kwa kirefu dalili katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia tukaelezea jana msingi wa kwanza katika misingi ya da'wa hii mubaraka, alihtimam bililmi shar'i, kutilia umuhimu elimu ya kisheria, ambapo ili mtu ajue ibada zake, ili mtu ajue aqida yake sahiha, ili mtu ajue manhaji yake sahihi, ni lazima asome ilmu hii ya kisheria. Na kama tulivyosema, zimekuja aya nyingi katika Qur'ani ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha Waislamu wasome ilmu hii ya kisheria, pamoja na kwamba Uislamu haujakataza Waislamu kusoma elimu za kidunia, kwa sababu Waislamu wanahitaji madaktari wa Kiislamu, Waislamu wanahitaji mainjinia wa Kiislamu. Kwa hiyo hakuna aya wala hadithi wala kauli ya maulamaa kwamba Uislamu unakataza kusoma elimu za kidunia, bali Waislamu wanatakiwa wasome elimu hizi. Lakini inapotajwa ilmu katika Qur'ani na Sunna, tujue kwamba ni ilmu hii ya dini, ilmu ya sheria hii ya Kiislamu ndiyo anayoiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na ndiyo anayoiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake sahiha. Tukaelezea moja katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala anazoamrisha ilmu ni aya ya kwanza iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii ni aya ya kwanza iliyoshuka katika Qur'ani. Mtume anaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala asome, na al-aya amma ni amma kwa umma mzima, si amri hii kwamba ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali ni amri ambayo ni amma kwa umma wote. Tukaelezea pia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoamrisha watu wasome, na kwamba ilmu, kutafuta ilmu ni moja katika sababu za mtu kuingia peponi. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu au ya Abi Darda fi sahihi Muslim, man salaka tariqan yaltamisu fihi Sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kufuata njia hali ya kutaka kwa njia hiyo ilmu, Allah humsahilishia njia ya kwenda peponi. Hii ni moja tu katika hadithi nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza Waislamu wasome elimu ya dini yao. Pia tukaelezea jana msingi wa pili katika misingi ya da'wa hii as-salafia, alhirsu ala tatbiqi al-amali, kufanya pupa kutekeleza haya mambo ya Kiislamu, kufanya pupa kutekeleza baada ya kujua, kisha al-amal. Tukasema kwamba thamaratul ilmi al-amal, natija ya ilmu ni kufanya amal. Baada ya mtu kusoma ilmu akajua, lazima atekeleze yale aliyoyajua. Sala atekeleze, saumu, haji. Sio mtu anasoma alafu basi anajua tu bila kutekeleza yale aliyoyasoma. Kwa hiyo alilmu wal amal, kujua na kutekeleza yale mambo ya sheria, kama ni ya wajibu atekeleze, kama ni ya sunna ayatekeleze. Almuhimu alilmu wal amal, sio ilmu peke yake, lakini ni ilmu pia na kutekeleza yale aliyoyajua katika ilmu. Tukaelezea pia msingi wa tatu kwamba ad-da'watu ila Allahi ala basira, kulingania kwa Allah ala basira, kwa ilmu. Huu ni msingi wa tatu wa da'wa salafia almubaraka, kwamba watu walinganie kwa Allah ala basira, kwa ujuzi kamili, sababu kazi ya da'wa ni kazi ya mitume al-anbiya wa rusul. Wao walikuwa wakilingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani, hii ni njia yangu nalingania kwa Allah ala basira, kwa ilmu, mimi na wenye kunifuata mimi. Kwa hiyo kulingania kwa Allah ala basira ni msingi wa tatu katika misingi ya hii ad-da'wa salafia al-mubaraka. Na msingi huu kama tulivyoelezea jana umewekwa kaidi na sharti ya basira, ilmu. Mtu akiwa daia anatakiwa ajue lile analolilingania, asifanye da'wa na huku hajui lile analolilingania. Mtu akifanya da'wa ya aqida tauhid, ajue tauhid, ajue mudadi tauhid, ajue ma yunafi tauhid, ajue aqsamu tauhid, ajue aqsamu shirk. Akifanya da'wa ya manhaj, ajue manhaj ya ahlisunnati wal jamaa, ajue misingi ya da'wa hii ya ahlisunnati wal jamaa, wa hakadha. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Hii ni misingi mitatu ambayo tulielezea jana mwanzo wa mihadhara hii ambayo inaendelea hapa katika msikiti huu Masjidi Dar es Salaam. Leo tuna msingi wa nne katika misingi ya ad-da'wa as-salafia al-mubaraka. Al-aslu ar-rabi' al-ihtimamu bi'aqidati as-salaf ilman wa amalan wa ta'lima, kutilia umuhimu aqida ya watu wema waliopita kwa kujua na kwa kutekeleza pia na kufundisha aqida hiyo ya as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Ndugu zangu Waislamu, hapa duniani pana aqida nyingi, pana aqida nyingi zimeenezwa na nyingi hizo ni za batila, ni aqida za batila, aqida potofu. Aljabariya wana aqida yao, Almu'tazila wana aqida yao, Aljahmiya wana aqida yao. Kwa hiyo kuna aqaidi nyingi fasida zinazoenezwa duniani. Kama mtu hujasoma aqida ya salaf, utaweza kupotezwa na aqaidi hizo fasida zinazoenezwa na baadhi ya firaqi dhalla.
Kwa ndio maana ni lazima mtu kutilia umuhimu aqida hii ya watu wema waliopita, ambayo rasu ala rasihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam na al-khulafa ar-rashidun na wengineo as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Ndugu zangu Waislamu, sote twajua lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba. Kila mmoja katika sisi anajua kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba na kumleta hapa duniani. Hakuna shaka kwamba tumeumbwa na kuletwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi na kunipwekesha mimi. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah anasema sitaki kwao waniruzuku wala sitaki wanilishe. Mimi nimewaumba watu na majini kwa ajili ya kuniabudu mimi na kunipwekesha. Kwa hiyo hili ni lengo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa aliweke mbele ya macho yake kila mahali anapokwenda, kila mahali anapokuwa, aweke mbele ya macho yake kwamba tumeumbwa, tumeletwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lah. Na hii haina maana kwamba tumeletwa kwa ajili ya kumwabudu Allah, tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah, tukae misikitini peke yake tusifanye kazi. La hasha, hii sio maana ya aya hii. Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah na kufanya kazi zetu kwa ajili ya kupata nguvu za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu unawaamrisha watu wafanye kazi, Uislamu unawaamrisha watu watafute riziki. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah, ikimalizika swala ikimalizwa, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, mtafute katika fadhila za Allah. Kwa hiyo maana ya lengo la kuumbwa kwamba ni kumwabudu Allah haina maana kwamba watu wasifanye kazi, wafanye ibada peke yake. Huwezi ukafanya ibada na huku una njaa, huwezi ukafanya ibada na huku hujakula, hujakunywa maji. Lazima kutafuta kazi, kufanya kazi kwa ajili ya kupata riziki ili kupata nguvu za kufanya ibada, kwa sababu al-amal, kufanya kazi pia ni ibada. Mtu akifanya kazi yake ya halali kwa ajili ya kupata nguvu za kupata ibada, kwa ajili ya kuwalisha familia yake, hii pia ni amal, ni kazi ambayo ina thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala anampa thawabu kwa kazi yake ile ya halali anayoifanya. Kwa hiyo lengo la kuumbwa sisi na kuletwa duniani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hakuleta mitume, hakuteremsha vitabu isipokuwa kwa kuhakikisha hii tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwalingania watu kwenye tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta mitume, akateremsha vitabu vyake litahqiqi tauhid wa da'wati nnasi ila tauhid, kuwalingania watu kwenye tauhid. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Wa qala ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatukumpeleka kabla yako mtume yoyote isipokuwa tunampa wahi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budun, nikwekesheni mimi, mniabudu mimi peke yangu. Wakala ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah anasema tulipeleka katika kila umma, tukapeleka mjumbe, mtume, na kuambia jamaa zake muabuduni Allah na jiepusheni na taghut, kila kinachoabudiwa min dunillah.
Kwa hiyo hii ndiyo da'watul anbiya wa rusul, kuamrisha tauhid na kukataza ushirikina, bali kukataza kila kinachoabudiwa min dunillah. Alihtimam biaqidati salaf ilman wa amalan wa ta'lima. Ndugu zangu Waislamu, la yakhfa alaykum kwamba amri ya kwanza iliyokuja katika Qur'an, amri ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha katika Qur'an, Allah aliamrisha tauhid, kupwekeshwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni amri ya kwanza iliyokuja katika Qur'an, aya ya Suratul Baqara. Enyi watu, mpwekesheni Mola wenu ambaye amekuumbeni na pia wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa na takwa. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Jambo la aqida na jambo la tauhid ndiyo jambo la kwanza ambalo mitume walianza da'wa zao. Da'wa ya mitume alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza walilingania jambo hili la tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Kila mtume aliwaambia jamaa zake, ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu, enyi jamaa zangu mpwekesheni Allah, muabuduni Allah, hamna nyinyi mola mwingine isipokuwa yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi Maka miaka 13. Aliishi pale miaka, anaamrisha tauhid miaka 23, anaamrisha tauhid, yad'u ila Allah. Miaka 13 yuko Maka pale anaamrisha tauhidi peke yake, hakuamrisha sala, hakuamrisha zaka, anaamrisha jambo hili la tauhid na kuwakataza watu ushirikina na kuwatahadharisha watu ushirikina. Amma baqi hayati sallam, akathibitisha jambo hili la aqidati tauhid wa fi bayani al-ahkam ash-shar'iyya. Hii yote ni kufahamisha kwamba wajibu wa kutilia umuhimu jambo hili la aqida na jambo la tauhid, taalluman, kwa kujifundisha, wa ta'liman, na kuwafundisha watu, wa amalan, na kutekeleza, wa da'watan, na kuifanyia da'wa hii tauhid na aqida. Lianna al-aqida, jambo hili la aqida likisalimika kwa mtu na vitu vyovyote vinavyochanganyia na kuharibu aqida, ndipo ibada zake zitakuwa sawa na ibada zake zitakuwa zitakubaliwa. Jambo hili la tauhid na aqida likiwa sawa, likiwa sahihi kwa mtu, ndipo ibada zake zitakuwa sahihi na zitakubaliwa. Ibada haiwezi kukubaliwa kama mtu ana ushirikina katika moyo wake, kama mtu ana ushirikina katika mambo yake. Lazima ahakikishe kwamba ana tauhidi katika moyo wake, lazima ahakikishe kwamba ana aqida salima katika moyo wake, asichanganyi na vitu ambavyo vitaharibu tauhidi yake au vitaharibu aqida yake. Kwa hiyo jambo la aqida na jambo la tauhid ni jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa alipe kipaumbele ili ibada zake zikubaliwe, ili ibada zake ziwe sawa sawa. Lazima awe muwahid, lazima awe na aqida salima, aqida salaf ashabi alhadith. Ndugu zangu, at-tauhid lahu fadail kathira, jambo la tauhid lina fadla nyingi. Katika fadla hizo, tauhid yamna'u al-khuluda fi an-nar, jambo la tauhid linamzuia mtu kukaa milele motoni. Yamna'u al-insan al-khuluda fi an-nar, linamzuia mtu kukaa milele motoni ikiwa katika moyo wake kuna adna mithqali habatin fi tauhid Huyu la yukhalladu fi nnar wa in kana asiya, hata kama ni asi, lakini akiwa ana tauhidi moyo wake hamna ushirikina, basi hiyo tauhidi inasababisha mtu huyo kutokaa milele motoni, hata akiadhibiwa kwa ajili ya maasi yake ambayo hakutubia. Kwa sababu ya tauhid na fadhila tauhid, atatolewa na aingizwe peponi. Katika fadhila za tauhid, husulu liqtidai lkamil walamni lkamil fi dunya wal akhirah idha haqqaqahu, mtu akihakikisha tauhid anakuwa na kufuata kamili na anakuwa na usalama kamili akiwa anaihakikisha tauhidi katika moyo wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale walioamini na wasichanganye imani zao na shirki. Adhulmu huna bimaana shirki. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale walioamini wenye imani kamili, imani ya ahli sunnati wal jamaa. Al-iman inda ahli sunnati wal jamaa i'tiqadun fil qalb wa nutqun bil lisan wal amalu bil jawarih, ni kuamini moyoni na kutamka kwa ulimi na kufanya amali kwa viungo vyake. Ahlusunnati wal jamaa, hii ndiyo akida yao katika imani, au kama yaqulun al-iman an-nutqu bil lisan wal-i'tiqadu bil jawarih au bil qalbi wal janan wa amalun bil arkan, kutekeleza amali kwa viungo. Na hii ni khilafu itikadi al-murji'a na vinginevyo katika vikundi dhalla wanavyosema kwamba imani ni tasdiq peke yake, kuamini peke yake na kusadiki bila kufanya amali. Hii si itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Idhan al-iman inda ahli sunnati wal jamaa i'tiqadun bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan, yazidu bi ta'ati ar-rahman wa yanqusu bi ma'siyati ar-rahman. Hadha al-iman inda ahli sunnati wal jamaa, kwamba imani inazidi na inapungua, yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya, imani inazidi kwa kufanya taa na imani inapungua kwa kufanya maasi. Kila mtu anapozidi kufanya taa ndipo imani yake inapozidi, na kila mtu anapofanya maasi ndiyo imani yake inavyopungua. Alimamu hapa ametusomea aya ya Suratul Anfal, innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini ni hao ambao wakisomewa aya za Allah zadatuhum imana, huwazidishia imani. Hii ni moja katika dalili ya kwamba imani inazidi na inapungua, inazidi kwa kufanya taa na imani inapungua kwa kufanya maasi. Idhan alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale walioamini wasichanganye imani zao na ushirikina, hao ndio watakuwa wenye usalama na wao ndio wenye kuongoka. Pia katika fadla za tauhid, anna as'ada an-nasi bi shafaa'ati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam man qala la ilaha illa Allah khalisan min qablihi, mwema wa watu kwa kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, mwenye kusema la ilaha illa Allah hali ya kuwa safi katika moyo wake, hana ushirikina, anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika fadhila za tauhid, anna al-a'mal wal aqwal adh-dhahira wal batina mutawaqqafa fi qabuliha wa kamaliha. Amal Na aqwal, maneno ya dhahir, maneno ya batin yametangazwa kwa kukubaliwa haya na ukamilifu wake kwa tauhid. Tauhid lazima ithubutu katika moyo wake mtu, ndipo hizi a'mal na aqwalu dhahira zitakubaliwa. Lakini kama mtu hana tauhid katika moyo wake kuna shay min ashirki, huyo amali zake zote hizo zitakuwa hazikubaliwi. Idhan falwajib, wajibu wa kila Muislamu ahakikishe kwamba tauhid imethubutu katika moyo wake, hakuna kitu chochote cha ushirikina ambacho anakifikiria au hakuna kitu chochote cha ushirikina ambacho kipo katika moyo wake. Ila kila mmoja katika sisi anatakiwa atilie umuhimu jambo hili la aqida na jambo hili la tauhid. Kuna baadhi ya watu ambao wenye fikra mbaya wanaosema kwamba kwa nini jambo la tauhidi linatiliwa umuhimu? Kwa nini watu wanasomesha sana tauhid? Kwa nini kila unapokwenda Ahlu Sunnah wal Jamaa wanafundisha tauhid? Naam, tauhidi ndiyo msingi, tauhidi ndiyo mwanzo wa da'watul anbiya war rusul, ni tauhid. Tauhidi ni lazima iwepo katika moyo wa mtu, ndipo ibada zake zitakubaliwa. Nabii Ibrahim alayhi salam aliwaambia watoto wake nini? Wajnubni, anamwambia Allah na kumwomba Allah, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na watoto wangu kuabudu masanamu. Mtume Ibrahim, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, imamu al-hunafa, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kwamba ni umma, inna Ibrahima kana umma. Lakini hivyo hivyo anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe na ushirikina, amthibitishe yeye na watoto wake katika tauhid. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameliamrisha jambo hili la tauhid katika hadithi nyingi. Mtume sallam anaamrisha jambo la tauhid. Kwa ndugu zangu, lazima tusome tauhid. Vitabu maulamaa wametunga vitabu vingi vya tauhid, vitabu vingi vya aqida. Watu wasome aqida hii, wasije wakaingia katika ushirikina halafu wakatoa hoja kwamba hawajui tauhid. Hakuna hoja hiyo, ndugu zangu Waislamu. Tusikie kwamba tutakwenda kuuliza tauhid, tulikuwa tukifanya ushirikina, aadhana Allahu wa iyyakum min ashirki, halafu tutatoa hoja kwamba ilikuwa hatujui tauhid. Kwa nini hujui tauhid? Na vitabu vipo, mashekhe wapo wanafundisha tauhid. Kwa hiyo hakuna hoja hiyo. Naam, yudharu aljahilu yudhar, lakini wale yule jahili ambaye anatoa udhuru kwa ujinga wake ni watu wanaoishi mbali ambapo hakuna dawa, maduati hawafiki, vijijini ni mbali na mji, hakuna durus, hakuna mihadharat, hakuna vitabu wanavyosikia. Wale pengine watatoa udhuru kwa ujinga wao, lakini mtu yuko mjini, durusi zinaendelea, ana wakati wa kusikiliza dawa, ana wakati wa kusoma, huyu la yu'dharu bijahlihi, hata kuwa udhuru kwa ujinga wake. Masalatu udhri ljahil ni masala ambayo maulamaa wanayazungumza sana. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu watu mpaka tumpelekee mjumbe na mtume awatahadharishe ushirikina, awatahadharishe na bid'a. Lakini kama mashekhe wapo, hatuna hoja tena za kusema mtu hajui ushirikina, hajui tauhid, kwa hiyo kafanya ushirikina bila kujua. Hakuna udhuru huo. Udhuru huu unapewa kwa watu ambao dawa kwao haifiki, maduati hawafiki huko vijijini, hao naam, hao yudharuna bijahlihi. Lakini mtu uko hapa hapa mjini, vitabu unavijua kusoma, unaweza ukakaa darasani ukapata faida, ukajua tauhid na aqida salima, halafu wewe mwenyewe tu kwa hawa za nafsi husomi, hapo hutakuwa na udhuru wa kujibu maswali hayo. Huu ni msingi wa nne katika misingi ya da'wa salafia mubaraka, alihtimam bil aqida, aqidati salaf ashabi alhadith.